Nashukuru kupata fursa nyingine ya pili ya mwendelezo wa mada zetu, na sasa hivi tukizungumzia mada muhimu sana kwa Muislamu, nayo ni ujenzi wa familia ya Kiislamu. Tukijikita katika kipengele kimoja pekee, sababu ujenzi wa familia una vipengele vingi sana. Tukijikita katika kipengele cha ndoa ambacho ndio msingi wa kwanza, na tumeona kuna umuhimu wa kuzungumzia kipengele hichi au taasisi hii ya ndoa kwa sababu ndio tofali la mwanzo ambalo linajenga umma wa Kiislamu. Kama ni tofali ambalo litakuwa halina ratio nzuri ya mchanganyiko wa zile ingredients ambazo zinapatikana katika tofali, kwa maana ya simenti, mchanga, maji, jua na vinginevyo, basi lile tofali litakuwa ni tofali dhaifu, na linapokuwa ni sehemu ya jengo linakuwa ni sehemu ya kuanguka kwa jengo, kwa sababu ni tofali ambalo sio linaimarisha jengo bali linadhoofisha jengo. Linapokuwa ni tofali la theluji linayeyuka kutokana na joto linavyokuwepo, na hatimaye jengo zima linaanguka kwa sababu tofali ni la theluji. Kwa hiyo tunapozungumzia kujenga umma wa Kiislamu, jamii ya Kiislamu iliyokuwa imara, hatuna budi kuzungumzia taasisi hii muhimu sana inayohusiana na swala zima la ndoa. Kwa hiyo nashukuru kupata fursa hii kuzungumza na vijana wangu ili tuweze kuangalia jinsi gani tunaingia katika ibada hii muhimu bila kukosea. Swali, ni wangapi waliomo humu ndani ambao wamo ndani ya ndoa? Nyoshe vidole. Nahitaji kusimama au sioni kweli? Oh. Kwa hiyo tunazungumza na asilimia 99 ya vijana wetu ambao bado hawajapata neema ya kutulia, hawajapata neema ya kukamilisha dini. Yaani nyinyi bado mna dini nusu, 50% Waislamu. Inawezekana kuna sababu nyingi, lakini huo ndio uhalisia na huo ndio ukweli. Mtu yeyote ambaye hajaingia katika ibada hii muhimu ya ndoa ni mtu ambaye hana utulivu na sio kuaminiwa sana. Kwa hiyo ni ibada muhimu. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kujalia iwe ni sababu ya kuingia katika ibada hii muhimu with a vision, yani kuingia ukiwa na uoni mpana wa kuifahamu na bila kuikosea, kwa sababu kukosea hapa umekosea kitu kikubwa sana. Niwaambie mabinti zangu kwamba kama kuna eneo ambalo hutakiwi ukosee ni eneo la ndoa. Kosea vitu vyote vingine. Niwaambie na vijana wangu mlioko kushoto, accident ya kwenye ndoa sio ya mchezo. Unaona kuna wengine wameandika kwenye bajaji zao kila, yani ajali ziko nyingi, hata ajali ya ndoa ni ajali, lakini hiyo ni ajali kubwa sana. Yaani ajali ya kwenye gari, ukapoteza mkono, ukapoteza sijui kitu gani, ni ajali ndogo sana. Lakini ajali ya kupata mwenza wa hovyo asiyejielewa, sawa eh? Hiyo ni ajali mbaya kuliko ajali yoyote nyingine ambayo haijawahi kukutokea. Nyinyi mna bahati sana kupata fursa ya kuwa na ndugu zenu ambao wanawapa mafunzo na wanawaeleza kabla mjaingia katika ndoa. Wengi wetu hatukupata fursa hizi, hatukuwa na wahadhiri na mashekhe ambao wanatupa training na seminar pale tu tunapokuwa tumemaliza masomo au tupo katika masomo ya jinsi gani ya kuingia katika ibada hii muhimu. Hii ni bahati kubwa ambayo mnapaswa mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini muhimu sana muingize katika vitendo. Ndugu zangu vijana, utafiti unaonyesha asilimia kubwa sana ya ndoa zinaishi katika matatizo makubwa. Nyinyi mnaishi katika familia, katika jamii, Mna kaka zenu, mna dada zenu, mna shangazi zenu, mna ndugu zenu, mna marafiki zenu waliopo katika ndoa, na mnaona ndoa zilizotulia za mfano katika jamii zetu ni chache sana. Ndoa nyingi sana zinasafa kwa matatizo mbalimbali, na mpaka watu wamefikia stage ya kusema kwamba, yani ya kukata tamaa. Nimeongea na mabinti wengi ambao ndoa zao zimevunjika na hawana nia wala hawana mpango wa kuolewa tena, na ni msichana dogo tu, na ukimuuliza anakuambia trauma niliyoipata katika ndoa yangu ya kwanza siwezi kuisahau, na ni bora niishi hivi hivi bila ndoa. Sasa sio nia yangu mimi kuwatisha msiingie katika ibada, maana kuna wengine wanafurahi humu ndani, ah bwana, naona nilikwambia mimi masuala ya kuoa bwana, matatizo matupu bwana. Naona kuna wengine hapa wana, lakini ukweli ni kwamba mimi sina nia, si nia ya kuwatisha. Nia yangu ni kuambia kwamba hao tunaoona matatizo yalijitokeza, asilimia kubwa sana ni wamekosea, hawakuwa na elimu sahihi ya kuingia katika ndoa, bila kuelewa kwamba kuwa mume au kuwa mke unahitaji kuwa na qualifications, unahitaji kusomea, unahitaji kuwa na mafunzo ambayo ukiingia mule ndani yale mafunzo yatakusaidia kukwambia kwamba hapa nifanye nini. Lakini ukaingia tu kama vile yani unaingia katika ibada yote nyingine, huna mafunzo ya aina yoyote, ni kosa. Na ndio watu wengi wameingia huko. Kila kijana anakuambia, Sheikh, mimi niko tayari kuoa bwana, tafuta mke. Sheikh, ukinipatia binti mzuri na cha Mungu inshallah tuko tayari sasa. Alhamdulillah. Haya, unaelewa nini kuhusu ndoa? Naanza kuuliza, Unaelewa nini kuhusu ndoa? Hivi misingi ya ndoa, unajua haki za mke ni zipi, haki za mume ni zipi, ndoa ikoje katika Uislamu? Ah, Sheikh, wallahi sijasoma, lakini naelewa tu kwamba nataka nizuie matamanio yangu. Yaani wewe unaoa kwa ajili ya kuzuia matamanio, lakini sio unaoa kama ibada kwamba unakwenda kutengeneza family. Mwanadamu anapita katika stage tatu katika maisha yake. Stage ya kwanza anapozaliwa, fika katika mgongo wa dunia. Hiyo ni stage ambayo hana khiari. Wewe umezaliwa kwa wazazi wako wawili, hukuchagua. Umezaliwa Tanzania, hukuchagua. Umezaliwa mtoto wa kike wa kiume, hukuchagua. Allah amekupangia, huna choice. Ya pili, au tuanze ya tatu. Ya tatu ni kufa. Utakufa wapi? Utakufaje? Hiyo nayo huna choice. Sasa mimi nataka nife kitandani tu. Sawa eh? Unaweza kufa na ajali ya pikipiki, ukafa na ugonjwa, ukafa wapi, ukamezwa na papa, ukaangukia baharini. Maneno ya Mwenyezi Mungu, wewe huna choice. Ya pili ambayo tumeiruka, mwanadamu ana choice. Stage muhimu ni kuoa au kuolewa. Hii stage ya kuoa au kuolewa hulazimishwi na mtu, ni chaguo lako, na wala usikubali kulazimishwa na mtu. Ukichagua vibaya, maisha yako yote yanaharibika, sio ya kwako tu, mpaka ya watoto wako. Ukichagua vibaya, iwe ni binti au kijana, kwa sababu hata binti anatakiwa achague, sio kuchaguliwa. Nyinyi mmezoea kusikia kuchaguliwa, sawa? Nyinyi sio nyanya au vitunguu, nyinyi ni watoto wa kike, mna uwezo wa kuchagua. Kwa hiyo mkichagua vibaya, maisha yako yote yanakuwa ni jahannam. Na ndio mnakuja kutusumbua mashehe kweli kweli, yani saa 4 usiku mtu anakupigia simu, shehe, naweza nikaongea na wewe? Sasa uko na familia yako, nini matatizo ya ndoa? Ngoja basi nitoke niende sebleni kidogo, nisisumbue watoto wamelala. Haya, huu unalia hapo, shehe huyu sikumtambua, alikuwa sijui mtu mzuri, si unatusumbua kwa matatizo uliyofanya mwenyewe ya kuchagua vibaya. Lakini kama ulikuwa umeelewa kuanzia mwanzo, ungepunguza kwa kiwango kikubwa sana matatizo ya ndoa. Binti, unapokuwa unaolewa, usijifikirie wewe, fikiria future yako, fikiria watoto wako. Baba ya watoto wao atakuwa ni mtu wa aina gani? Na kijana unapooa, usijifikirie wewe, fikiria mama wa watoto wako atakuwa ni wa mtu wa aina gani. Ndoa katika Uislamu sio swala la uselfish.
Ni commitment ya kijamii, ni ibada inayojenga jamii ya Kiislamu. Sio masuala ya kukidhi matamanio na vigezo na testi unazozitaka wewe, bali vigezo vimewekwa na dini yetu tukufu ya Uislamu. Tuko pamoja? Tunazungumzia ndoa yenye furaha kwa wale watakaoingia katika hiyo ndoa. Karibuni wanandoa watarajiwa, asilimia 90 na ngapi sijui. Haya. Hizi ndio lengo la mafunzo yetu inshallah. Tutaelewa maana ya ndoa kisheria, tutaelewa hukumu ya ndoa, kujua misingi ya ndoa, sifa za mke mwema na mume mwema, kipimo cha ubora wa mume, vyanzo vya migogoro katika ndoa, tiba yake, vitu vyote hivi tunawaeleza in advance kabla hujaingia katika ndoa. Kwa sababu ukishaingia huwezi kuvipata. Sawa, chukulieni kwamba hii ni nasaha za ndoa. Inshallah mliopo humu ndani hamtapitisha mwaka mmoja, mtakuwa mmeoa na kuolewa. Semeni amin. Maana ya ndoa. Maana ya ndoa kilugha ni kuunga vitu viwili pamoja na kuwa kimoja, vitu vyenye kutegemeana. Na ndio maana katika lugha ya kisheria inaitwa zauj. Zauj. Zauj Kiingereza ni pair. Pair Kiswahili ni jozi. Ukisema hii ni pair moja, ni kitu kimoja au vitu viwili? Naam. Kitu kimoja. Ni vitu viwili vyenye kutegemeana. Kimoja hakiwezi kufanya kazi peke yake. Hiyo ndio maana ya pair. Ndio maana ukiingia msikitini, katika ile misikiti yetu ile ambayo unaogopa wizi, kiatu kimoja unakiacha nje, kingine unaingia nacho ndani. Kwa sababu gani unafanya hivyo? Kwa sababu mwizi akichukua atafanyia nini? Kiatu cha mguu wa kushoto. Kimoja unacho wewe, hakina maana. Kwa hiyo ili kiwe na maana ni lazima iwe pair. Na ndio maana ikaitwa pair, Kiarabu ikaitwa zauj, jozi. Kwa hiyo ndoa iko hivyo. Wewe peke yako katika maisha na katika jamii huna uzito wote kama hutoingia katika masuala ya ndoa mkawa pair ambayo mnatoshelezana mwanamme na mwanamke. Katika upande wa kisheria, ndoa ni mkataba unaohalalisha watu wawili wa jinsia tofauti kuishi pamoja, kustarehe na kutengeneza familia. Sawa, eh? Nadhani maana zinafahamika, zina haja ya kuzidadavua sana. Mkataba ni mkataba wa kisheria katika Uislamu. Ni mkataba unaomshirikisha Mwenyezi Mungu katika mkataba huo, anakuwa ni shahidi katika ndoa hiyo, ndio maana inafungwa kisheria na kadhi. Huu mkataba ndio unafanya mahusiano yako wewe kijana wa kiume na wa kike, inawapa uhalali wa kuishi pamoja katika chumba kimoja, katika kitanda kimoja, katika shuka moja, na kukidhi matamanio yenu na kustarehe na kupata watoto na kutengeneza familia. Bila kibali hicho, nje hapo ni zina na ni dhambi. Kwa hiyo mkataba wa kisheria ambao una vigezo vyake vilivyowekwa na Uislamu. Hukumu ya ndoa kisheria inatofautiana kwa mujibu wa sifa za muoaji au muolewaji. Sawa, eh? Hukumu za ndoa. Ndoa inaweza kuwa ni wajibu, lazima uoe pale ambapo wewe ni kijana umefikia umri wa kuoa au kuolewa. Kama ni kijana wa kiume una source of income ambayo inakutosheleza wewe na inaweza kumtosheleza mwenzako, lakini una afya nzuri ya kuweza kukidhi matamanio yako na kukidhi matamanio ya mwenzako. Afya. Tuko pamoja? Kuna haja ya kusherehesha sana? Lakini bado mabachela tuingii sana huko ndani, sawa eh? Kwa watu wameshaoa na kuolewa tungezama huko. Sasa tukizama sana huko ndani tutakuwa tunawahamasisha hamasisha kwenye vitu vingine. Tuko pamoja? Huo ndo wajibu. Hapo ni wajibu, lazima uoe. Lakini ndoa inakuwa inapendeza kuingia katika swala la ndoa pale ambapo unakuwa huna kizuizi katika vizuizi hivyo viwili na unaweza kulinda matamanio yako. Yani unaweza sasa, mimi naweza nikaishi bila mwanamke bana, na binti akasema naweza kuishi hata bila mwanamume bana, kwa nini? Sawa eh? Inapendeza kwako hapo, inapendeza.
Kuoa au kuolewa. Lakini kuna wakati inachukiza mtu kuoa au kuolewa. Inachukiza ni pale ambapo unaingia katika ndoa hali ya kuwa hujui chochote kinachohusiana na ndoa. Lazima usome kidogo. Ndio maana kuna baadhi ya nchi huwezi kuoa mpaka usome. Nchi kama Malaysia unasoma 6 months. 6 months. Unapeleka cheti kwa kadhi ndio anakuambia ameshasoma njoo sasa tuwafungishe ndoa. Ukienda hivyo anakuambia cheti kiko wapi? Ah, cheti gani? Kasomeni kwanza. Sawa, na Zanzibar nadhani wameanza utaratibu huo. Nzuri sana. Unasoma, una qualify, alafu unaingia. Kinyume cha hivyo unakuwa unaingia kwenye ndoa kibubusa, kama vile unampa dereva mtu udereva wa gari mpya aendeshe, hajui kuendesha, hajui sheria za barabarani, hajui hata reverse, hajui gia utaingiza vipi. Matokeo yake ni kwenda kugongesha gongesha na kuleta maafa. Wakati ndoa inakuwa ni haramu pale ambapo muoaji anakuwa hajakidhi vigezo. Mashallah, kijana wa Kiislamu ana nguvu, ana matamanio, hana kazi. Ah, riziki analeta Mungu bwana. Wewe utamlisha nini binti wa watu? Utamvisha kitu gani shekhe? Kweli riziki analeta Mungu, lakini sababu ziwepo. Kuna wakati alhamdulillah ana hela nzuri, ana kazi, lakini afya mgogoro. Sawa eh? Afya mgogoro, anamchukua binti ya watu, wanaangaliana tu. Wanakula vizuri, wanatembea kwenye gari. Sawa eh? Wanaenjoy, lakini ikifika jioni wanaangaliana tu. Mambo hayaendi. Hapo haramu shehe kuoa. Sawa eh? Haramu kuoa, uruhusiwi na Uislamu kuoa kwa sababu madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Ndoa imetajwa kwenye Qur'an, aya muhimu sana. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Nisa, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Mcheni enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye ameumbeni kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokana na nafsi hiyo hiyo mwenza wake, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akaeneza kutoka kwa wawili hawa wanaume wengi na wanawake wengi. Aya inatuthibitishia kwamba tumche Mwenyezi Mungu aliyotuumba kutokana na asili moja. Mwenyezi Mungu alimuumba Adam alayhi salam, kiumbe wa kwanza, akamweka peponi kwenye kila kitu anachokihitaji. Lakini istauhasha, Ibn Abbas anasema Adam akapatwa na kusononeka, yuko peke yake, hana wa kuliwazana naye. Mwenyezi Mungu akamtoa katika ubavu wa Adam, akamtengeneza Hawa na akamfanya akawa ni mkewe, na pale ile point ya kuwa yuko peke yake na nini ikawa haipo tena. Kwa hiyo mwanamme anahitaji mwanamke kwa ajili ya kupata utulivu. Aya nyingine inasema huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Mwenyezi Mungu ameumbeni kutoka nafsi moja. Waja'ala minha zawjaha, na akajalia katika nafsi hiyo mwenza wake, yani mke. Kwa nini? Liyaskunu ilayhi, ili aweze kupata utulivu. Ndio maana nikasema nyinyi asilimia kubwa hamna utulivu. Sio mimi niliosema, ni Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Mabachela wengi hawana utulivu kwa sababu hata ukienda kutembelea kwenye vyumba vyao, subhanallah, yaani hujui godoro liko wapi, kitanda kiko wapi, mswaki umewekwa wapi, viatu vinakaa wapi, chumba utafikiri kimepigwa bomu. Sisi tunaelewa, tumeishi na vijana, lakini huyo ni bachelor. Hata akiingia akianza kutafuta kitu chake, akianza kutafuta kiatu kimoja, anatafuta nusu saa kioni. Chumba kiko shaghala baghala, ni dalili ya kutokuwa na utulivu. Mwenyezi Mungu anasema hunna libasun lakum. Sawa, wanawake ni vazi la wanaume. Wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni vazi kwao. Aya muhimu sana, inazungumzia mahusiano kati ya mume na mke. Bila mume kuwa na mke ni sawasawa kama vile yuko uchi, na bila mwanamke kuwa na mume ni sawasawa vile vile kama yuko uchi. Stara inakosekana katika maisha yake. Kwa hiyo umuhimu wa kuoana ni mkubwa sana. Nguzo za ndoa, nguzo zinasimamisha ndoa zimetajwa katika aya ambazo nimezisoma hivi punde. Nguzo ziko tatu. Nguzo ya kwanza, utulivu. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anasema min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Nguzo ya kwanza, ili muweze kupata utulivu katika ndoa hiyo. Nguzo ya pili ni mawadda, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Na nguzo ya tatu ni huruma ambayo ni rahma.
Hizi ndio nguzo tatu zinazotengeneza ndoa. Ukiingia katika ndoa hujaelewa nguzo hizi na jinsi gani unaweza ukazi apply katika maisha yako ya ndoa, ndoa itakuwa inayumba. Ndoa ikikosa utulivu inayumba, ikikosa mawadda inayumba, ikikosa huruma inayumba. Ndoa lazima isimame katika figa tatu. Sawa, mafiga matatu muhimu ambayo wanandoa wanatakiwa wafundishwe na waelekezwe kwamba ndoa inasimama katika utulivu, mawadda na huruma. Tunapozungumzia utulivu, tunazungumzia kuwa mtu wanandoa kuwa na elimu ya ndoa inaleta utulivu. Kila mtu anajua haki yake, majukumu yake. Mwanamke anajua haki za mume ni zipi, amuheshimu vipi. Lakini kama haelewi, utulivu unakuwa haupo, kwa sababu mwanamke anahisi kwamba yeye yuko sawa na mwanamume, anatoka na mimi natoka, anafanya na mimi nafanya. Lakini kama anaelewa mwanamke wa Kiislamu, hii inasababisha utulivu, kwa sababu anakuwa tayari ana elimu ya kujua masulia yake na ana elimu ya kujua masulia ya mume wake. Utulivu unaletwa na usamehevu na watu kusameheana katika makosa. Wote hamfanani, mmetoka katika mazingira tofauti, mmelelewa katika mazingira tofauti, mmetoka katika mila na desturi tofauti, mmekutana katika ndoa. Kwa hiyo kila mmoja amuelewe mwenzake na ifikie sehemu kila mmoja amsamehe mwenzake kwa zile tabia ambazo anazo. Asijaribu kumbadilisha akawa ni kopi kama ya kwake, itakuwa ni makosa. Kila mtu ana personality yake, ana character yake, ana vitu vyake, ana vionjo vyake. Lazima kila mtu amsamehe mwenzake katika yale mapungufu alionayo. Lakini ya tatu, mapenzi ambayo yote yanatoka kwa wote. Kupendana, kwa maana kama nilivyopendana kabla ya ndoa, basi utulivu unakuja mapenzi yale kuyaimarisha na kuyamwagia maji kila siku, kwa sababu usipomwagia maji yananyauka, yanakauka, na mwisho wa siku kunakuwa kuna janga la mapenzi na kuna njaa ya mapenzi katika nyumba, na hii ni tatizo kubwa sana. Wanandoa wengi wameanza kipengele hichi cha utulivu kama nguzo ya kwanza kwa elimu, saa nyingine kusameheana, lakini wameshindwa kukuza mapenzi waliokuwa nayo. Of course kuna tofauti kubwa kati ya mawadda na mahaba. Sawa, eh? Na ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an alizungumzia mawadda, hajazungumzia mahaba katika zile nguzo tatu. Tumesema nguzo ya kwanza ni nini? Utulivu. Nguzo ya pili mawadda, sijasema mahaba. Nguzo ya tatu rahma, huruma. Sasa hapa mapenzi, mahaba tunayozungumzia. Watu ili waoane lazima wapendane. Lazima yani. Lazima umpende mwenzako, lazima uridhike naye yani. Hii ni ya kwa asilimia kubwa na ndio inavyotakiwa iwe. Kile kinaitwa mahaba. Kinachokuvutia kwa mwenzako ni nini? Vijana, mnavutiwa na nini na mabinti? Naam, yuko mtu volunteer hapa. Ajitoe muhanga, ajilipue. Sione aibu bwana. Basi mimi nitawajibia. Wengi wenu mnavutiwa na uzuri kwa testi zenu. Mrefu, maji ya kunde, 8 figure, sijui nini. Sawa eh? Wasichana mnavutiwa na nini kwa vijana? Same takriban. Wengine wanapenda mabouncer wale. Sasa nikitembea naye watu wanichokozi. Nitakuwa najisikia yani niko protected kweli, jitu beba chuma sijui na nini. Mwingine mrefu kama maekta wa Kihindi Amitabh Bachchan sijui nani. Mwingine sijui kitu gani. Ndizo vigezo vingi. Haya tunaita ni mahaba. Katika kipindi kile cha uchumba, kutafutana, mapenzi, ile ambayo unakuwa usiku hulali, unamuona mwenzako, ukifungua kitabu unamuona ndio yeye yuko mbele, ukianza kunywa chai ndio yeye mambo ile anaogelea. Yani unaishi katika love story. Sawa eh? Hicho ni kipindi kinaitwa cha mahaba. Siku hizi vijana wanafanya dating haram katika Uislamu. Sawa? Kwa lengo gani? Tuweze kuelewana sio na nini? Okay. Kwa nini unafanya dating? Siku unafanya dating unafanyeje? Kama hata una nguo nzuri utaazima, saa ya mkononi utaazima, perfume utaazima, Unatoka kwenye kile chumba chako kichafu kichafu kile, lakini unatoka smart kweli kweli. Nini? Unakwenda kukutana na fulani ambaye ndio mna mahaba. Zote unachokifanya pale ni acting. Hata kucheka utakuwa unacheka kile, sio kama unavyocheka na wenzako, yani unacheka unatabasamu kidogo hivi. Ushapewa training. Training jinsi gani utaongea na binti, sio ongea ovyo. Kaka unaangalia angalia saa, kumbe saa yenyewe umeazima. Sawa eh? Na nini? Vitu vyote acting tupu. Na binti naye ametoka kule naye kaazima kwa wenzake, kaazima kwa nini? Amekwenda pale anajifanya mtulivu, anajifanya nini? Anakula kwa uma na kijiko sio na nini? Anachukua na tissue kidogo anajifutafuta hivi. Acting tupu. Hiyo yote inaitwa mahaba. Fake, yani maisha yote ni ya uongo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema mawadda, hajasema mahaba. Kwa sababu mawadda, mahaba, once mmeshaoana, mnakaa kwenye chumba kimoja, blanketi moja, hamna acting pale. Kama unanuka jasho litasikika tu. Sawa eh? Utakimbilia wapi shekhe? Room moja, shuka moja, blanketi moja. Zile acting zako ziko wapi? Ndio binti anasema, wallahi sikutarajia atakuwa hivyo. Kwa sababu gani? Ulivutika na mahaba, sio mawadda. Mawadda ni real, wewe ni nani? Una mapenzi ya kweli kabisa. Na haya niwaambie, mara nyingi kama sio mara zote yanapatikana after ndoa. Ndio maana natakiwa mabinti zangu na vijana wangu muombe dua sana kwa Mwenyezi Mungu awape mwenye kheri na nyinyi. Sio kwa ujanja wenu, kwa kuchagua kwenu mtaingia katika tundu bovu. Maekta wako wengi sana mtaani na maekta wazuri, sasa vijana wa kiume, mashaallah. Yaani inabidi wapate zawadi ya Oscar anapokuwa anamtafuta binti, yani ana act kweli kweli. Ngoja sasa akupate ndio utamjua really yeye ni nani. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha mapenzi, muhimu sana wanandoa kukifahamu vizuri kabla ya kuingia katika ndoa, msidanganyike. Utamjuaje? Utaendelea huko mbele. Msingi wa mawadda tumezungumzia tabia, subra na kusamehe. Tabia ndugu zangu hazidhihiriki kwa appearance ya mtu. Tabia inadhihirika kwa kumexperience mtu katika maisha. Ndio unajua sasa, kumbe huyu tabia zake ziko hivi. Sawa eh? Na sio kwa sababu ana dini, ana ustadhi, mashallah anavaa kanzu, kiongozi wa jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu wa chuo fulani, mihadhara yote yupo, anahamasisha michango, basi ukasema huyu ndo mwenyewe huyu. Sawa? Hiyo sio mwenyewe, hiyo sio tabia yake. Unaelewa eh? Tabia unamchunguza kwa kina, karakta yake ikoje. Na hali kadhalika vijana wa kiume. Hapa unachukua muda mrefu kuchunguza na kuulizia na kujiridhisha. Huwezi kumpata 100% perfect. Sisi binadamu tunakosea, ana madhaifu yake, ana mambo yake kijinga kijinga, lakini jiwekee wewe kiwango, akifikia 75% katika vile criteria zangu, huyu ndo mwenza wangu, huyu simwachi. Akifikia mengine haya asamehe. Huwezi kumpata 100%, lakini cha muhimu sana tabia, subra, usamehevu, utamuona katika maisha anavyoishi na wenzake. Huruma ni kukumbuka fadhila. Huu ni msingi wa tatu wa ndoa. Watu katika ndoa, usipokumbuka fadhila za mwenzako, inafikia sehemu watu wanachokana kutokana na sababu mbalimbali. Inafikia sehemu mmoja katika wanandoa anakuwa mgonjwa na matatizo. Inafikia sehemu alikuwa na uwezo anakuwa maskini, anafukuzwa kazi. Hapa ndoa inalindwa na huruma. Mnakumbuka fadhila mlizofanyiana, watoto mliowazaa, sawa, na saba mliokuwa nayo kati ya watoto wenu, hivi inawasababisha ndoa yenu iendelee. Lakini vile vile inawakumbusha hii masuala ya umri na udhaifu unaojitokeza katika umri na udhaifu. Kama watu wangekuwa wanaachana wangeachana sana, lakini kwa sababu ya huruma baina yao ndio inasababisha ndoa ipate kuendelea. Hizo ni nguzo tatu za ndoa muhimu ambazo Uislamu umezizungumzia na ni muhimu sana kwa Waislamu kuzifahamu. Sasa unataka kuingia katika project ya ndoa. Ndoa ni project kama zilivyokuwa project zingine zozote, ni assignment kama zilivyokuwa assignment zote ambazo mnapewa vioni. Na wewe assignment yako kubwa katika maisha, kubwa ya kwako mwenyewe binafsi na project yako Ni kumtafuta mwenza wako. Kama tulivyosema, usikosee. Kijana wa kiume unamtafuta kijana wa kike, kijana wa kike unamtafuta kijana wa kiume. Usisubiri kutafutwa. Wewe sio nyanya au kitunguu cha kuchaguliwa sokoni. Unageuza geuza hivi, imeiva hii, ichukue. Na wewe nayo unageuza geuza hivi, ukiona anafaa unaichukua. Sawa eh? Uislamu unazungumza hivyo. Na nyinyi ni wasichana wasomi, tutakuja kuelezana huko mbeleni tunavyozungumza. Kwa hiyo sifa za kumpata mwenza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifundisha takriban sifa 4 kama sio 5 katika hadithi yake. Tunkahu almar'a li arba'i. Kawaida mwanamke huwa anaolewa na moja katika sifa 4. Ya kwanza dini. Sawa, hii imezungumzwa kwa wanaume wanapotaka kuoa wasichana, lakini inakubalika kuwa ni vice versa, kinyume chake ni sahihi vile vile. Kwa nini imekusudiwa wanaume? Kwa sababu wanaume ndio waoaji, kimaumbile iko hivyo, na wala si udhaifu kwa wanawake. Mwenyezi Mungu amewajalia wanaume wanakuwa na ile initiative, wanakuwa ni wako aggressive, wanakuwa na zile nani za ushujaa ule waku, na hii iko katika nature ya viumbe wote. Sawa. Ushawahi kuona kuku mtetea anamfukuza jogoo? Mimi sijawahi kuona. Kama ingekuwepo ingekuwa imeingizwa katika Guinness Records. Kawaida jogoo anamfukuza nani? Hiyo ndio kipimo cha hata wanyama wote, mbuzi, beberu, sijui nini nini. Nature Allah ameiumba hivyo. Kwa sababu gani? Ni jukumu la mwanamume kufanya hivyo. Kwa hiyo mwanamume kumtafuta mke ndio nature inavyozungumza hivyo. Sisi tumeelewana eh? Na ndio maana wakaelekezwa wanaume wanapotaka kuoa basi waangalie moja katika sifa hizi. Ya kwanza dini. Dini hapa ndugu zangu ya msingi kabisa unaelewa wewe Muislam. Hiyo ndio ya kwanza. Lakini sio makusudio ya dini maana hiyo. Inakusudiwa dini kwa maana ya kumtafuta mwenye akhlaki za Kiislamu. Dini sio kabila. Dini ni vigezo vinavyomfanya huyu mtu aonekane kwamba ana dini. Na ndio maana katika mafundisho mengine tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapokuijieni mwanamume ambaye mkaridhika na dini yake na tabia yake, muozesheni. Kwa nini nimesema dini yake na tabia yake? Kwa sababu dini ni ile ambayo inakutambulisha wewe ni Muhammad, wewe ni Aisha, wewe ni Salim, wewe ni Mwajuma, unavaa hijabu, anavaa baragashia, anaswali. Hiyo ni dini. Huyu Muislamu. Lakini tabia haibainishwi na appearance yako. Unaweza kuwa na kanzu na baragashia na ndefu ndefu, unatembea na tasbihi na nini, lakini hakuna jitu la ovyo kama wewe. Huna dini yoyote, mwongo mkubwa kabisa. Lakini appearance yako mashaallah, kijana wa Kiislamu bana, tena mtu wa sunna sheikh. Sawa eh? Lakini wallahi huna akhlaq hata moja ya Kiislamu. Huyu hafai kuozeshwa kwa sababu ya dini tu. Huyu hapana, huyu hawezi kuwa binti yangu. Utajuaje tabia ya mtu? Kwa kuichunguza. Inachukua muda kuchunguza tabia kutokana na mazingira anayoishi na jinsi alivyo na anavyoingiliana na watu. Hii ni ya kwanza. Kwa hiyo mwanamke huolewa kwa moja ya vigezo hivyo. Ya kwanza dini, ya pili uzuri. Uzuri, kila mtu ana kigezo chake cha uzuri. Tumeelewa eh? Kuna mwingine anapenda kuoa mwanamke mashallah, yani ule mwili umejazia yani, sawa eh? Jazia kweli kweli yani. Sema mimi napenda mke wa aina hii bwana. Hicho ni kigezo chake, ni test yake Sheikh. Uzuri wake. Usimlazimishe unachokijua wewe. Mwingine mrefu, mwingine wa kawaida mfupi, mwingine anataka mweusi, mwingine anataka maji ya kule, mwingine mweupe. Of course nazungumzia kwa wasichana vile vile, hata kwa nyinyi upande iko hivyo hivyo. Sawa eh? Lakini nazungumzia vijana ambao wanataka kwenda kuoa. Uzuri. Vigezo vya uzuri vinatofautiana na mtu kwa mtu mwingine. Vigezo ambavyo vinawekwa sasa hivi na wa magharibi vya uzuri ni tofauti na vigezo ambavyo, vigezo ni kitu wanasema kanuni ya nisba ile. Test ya mtu. Wa magharibi vigezo vilivyowekwa vya uzuri kwa msichana awe mrefu, 8 figure, sawa eh? Sijui awe na macho aina gani, na ndio maana wanashindikisha katika ulimbwende, wanawapitisha watu wasichana mbele ya majaji wamevaa mamiwani kama mimi hivi. Mmoja anaangalia mapaja, mwingine anaangalia kiuno, mwingine anaangalia kifuani, mwingine anaangalia macho, mwingine anaangalia, wanaweka tiki asilimia ngapi, 50, 60. Kwa kigezo criteria ipi ya kimagharibi? Huu ndio uzuri, ili aweze kuwa mtangazaji biashara wa bidhaa mzuri sana. Ukikuwa kwenye sabuni watu wanakwenda kununua, Akiweka kwenye viwembe watu wanakwenda kununua, akiweka kwenye trekta watanunua trekta kwa sababu kuna mwanamke mzuri picha yake iko pale. Malengo ni ya business. Lakini testi ya mwanamke mzuri wameiweka wao. Lakini katika Uislamu testi ya mwanamke mzuri kwa maana ya physical ni ile ambayo wewe unaiona na inakupendeza na inakuvutia kwa mujibu wa testi yako. Ukijipaka perfume yako ya 150,000 ukakaa karibu na watu fulani ya jamii ya wachungaji wanakaa maeneo ya kaskazini, sasa kwa udhi unaweza kuwa kwa hapo, yeye anachukua shuka yake anafunga pua, yani wewe unanuka, na wewe naye unachukua kitambaa chako na ikaweka hapo. Sasa bwana, nimekaa naye leo mtihani kweli kweli. Kila mmoja anaona mwenzake ananuka. Nani anainuka hapo? Hakuna anainuka, ni test tofauti. Wewe nani kakwambia kwamba perfume yako sijui ya boss sijui ya nini ndio inanukia vizuri? Kwa nini unaona kwamba Samli aliyojipaka yeye inanuka vibaya wakati ile ndio ina mvuto mzuri kweli? Akipita kama ni kijana mbele ya mabinti, kama ni wa Kimasai, wote wanageuka kuangalia Samli ile, Samli gani kapakao. Testi yake iko hivyo, wala hana makosa. Kwa hiyo vitu sivihukumu kwa vigezo vya kimagharibi. Tunapozungumzia uzuri, tunazungumzia uzuri kwa testi yako wewe, sio kwa testi uliopandikiziwa kichwani ambayo unaweza ukaishi naye sawa na ukaridhika. Hiyo ni ya pili, kigezo cha pili ambacho wengi tunakimbilia katika vigezo hivyo na tunakosea. Wengi walioana, nimefanya semina nyingi za ndoa na nimewapa vikaratasi waandike bila kuandika majina yao. Sababu kubwa iliyofanya uvutike na mwenzako ni ipi? Wengi walizungumzia figa, uzuri, nini, kicheko chake, hivyo, rangi yake, vyote vinaishia pale. Dini ilikuwa ni sehemu ndogo sana. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba hivi ndio misingi ya watu wanavyooana. Leo watu wanatafutana kwenye Instagram, kwenye nini, kwenye social media, wanatafutana kwa ajili ya uzuri. Wakati mule kuna filters zinamtoa mwana subhanallah. Filters zinamgeuza mtu, yani unamuona, yani wewe hulali kwa sababu ya uzuri wa mwanamke, kumbe ni filter tu. Amechezea filter pale, sijui za aina gani, za aina gani, yani ametoka tofauti kabisa. Na kijana hali kadhalika. Wewe umeng'ang'ania tu hapo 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 hapo, unagombana na wazazi wako na nini. Sasa kuja kuoana hiyo filter haipo, ndio anakuja yale mawada sasa, yavumilia tu. Sawa eh? Kubali aishe. Ya tatu na saba, ukoo, familia, mtoto wa sharifu, mtoto wa shekhe, mtoto wa mkuu wa wilaya. Sawa eh? Wengine wanaoa kufuatia. Ya nne, mali. Na hii imeenea sasa hivi sana kwa vijana wa kiume. Vijana wengi sana tumewafuatilia. Hataki kuoa binti ambaye anaanza naye maisha. Anataka kuoa binti alishaajiriwa, yuko TRA, nurse, daktari. Nini? Ana kipato chake bana. Sasa cha kwake kinakuhusu nini wewe? Kinakuhusu nini yani? Maisha yangu yatakuwa kidogo afadhali, maana sitaulizwa matumizi sana. Sawa eh? Wewe shekhe lazima uulizwe matumizi. Mwanamke ana kipato, hana kipato, wewe ndio msimamizi. Ndio ile ulizwa rijal qawamuna ala nisa, kwa kutoa. Kwa hiyo vijana wengi wanataka teremko wa kuoa wanawake waliokwisha ajiriwa ili aanze maisha vizuri. Hichi ni kigezo cha baadhi ya vijana wengi ambao tumewasikia. Hivi ni vigezo ndugu zangu ambavyo ndivyo vinatuingiza katika ndoa. Ukikosea hapa, maisha yako yatakuwa yako hatarini sana. Iko riwaya nyingine inasema atakayeoa mwanamke kwa ajili ya uzuri wake, Mwenyezi Mungu hatomzidishia isipokuwa ubaya. Na atakayeoa mwanamke kwa ajili ya nasaba yake, Mwenyezi Mungu atamzidishia udhalili. Atakayeoa mwanamke kwa ajili ya mali yake, Mwenyezi Mungu atamzidishia ufukara. Lakini atakayeoa mwanamke kwa ajili ya dini yake, Mwenyezi Mungu atamtilia baraka katika ndoa yake. Tuko pamoja? Kuna watu wameoa kwa sababu ya uzuri, na kweli wameoa mabinti kwa vigezo na criteria tulizonazo sasa hivi za kimagharibi, mashaallah. Sawa eh? Yaani akitembea naye hivi mtaa mzima wanakata shingo. Subhanallah, sasa jamaa kapata bana. Hata mimi nikipata kazi tafuta binti kama yule bana. Tembea naye watoto wanakuangalia shekhe. Lakini wengine wanasema lakini sasa jamaa mwenyewe alompata yule binti hata hawalingani shekhe. Sawa eh? Allah anakuzidishia ubaya. Alafu sio hivyo tu, binti mwenyewe anajijua, si sababu watu wanamwangalia tayari kutoka kwenye Instagram, followers wengi, likes nyingi, na sifa nyingi na nini, kichwa kinakuwa. Mwisho anamwambia mume wake, kwanza wewe una bahati sana kunipata mimi wewe. Hivi kweli wewe ni mtu wa hadhi yangu mimi wewe mpaka unanitesa tesa hivi?
Dunia nzima angalia hapa, angalia, dunia nzima wananitaka mimi. Kwa hiyo umeoa kwa ajili ya uzuri, Allah amekuzidishia ubaya. Kwa hiyo Allah anakuonyesha ubaya wa sura yako kutokana na maneno ya watu. Wako waliooa kwa ajili ya mali, mabinti wa kitajiri, mabinti wenye ajira zao, wenye nini. Kwa hiyo kila mtu akitoka sikio ndo kavaa vizuri, sijui na nini, vipi naona shemeji mashallah, yani abakhilia hapo shekhe. Anakutunza kweli kweli, nakasirika bwana, acha utani bwana. Sawa eh? Shemeji kitu gani? Anambia shekhe maana wewe yani nguo kama hizo utapata wapi shekhe, umenunuliwa na shemeji bwana. Hata ukijikaza kaza ukapata kigari chako kia ST unaambia shemeji hiyo. Yaani wewe kila siku unakumbusha umaskini tu. Au umetokea msiba sasa kwa ukweni kule. Sasa unatoa michango, unatoa nini? Sasa wewe umeoa kwa ajili ya mali shekhe. Ibidi mke wako akupe 100,000. Ukifika pale toa eh. Kwa hiyo ukifika pale na mimi nachangia hii hapa. Watoto wanakuangalia wanajua hii imetoka kwa mtoto wetu tu, inarudi kwetu hii. Tatoa nini huyu, ana kitu gani cha kutoa? Ikitokea matatizo sasa ya ndoa baina yenu, ndio mnashirikisha wazazi. Wazazi wanasema lakini binti tulikwambia sisi umeolewa na mtu wa hovyo kabisa. Tulikuwa tunakukataza sisi. Haiko katika hadhi yako. Umeoa kwa kutafuta utajiri, umezidishiwa umaskini. Kila siku unakumbushwa umaskini wako tu. Lakini ukioa kwa ajili ya dini, misingi ya dini, kwamba ni yale maadili ya Kiislamu, Allah anatia baraka katika ndoa zenu. Kwa hiyo vijana wangu nawahusia, msitafute vigezo vingine zaidi ya kigezo cha dini, vingine vipatikane. Kama utapata msichana mwenye dini 75%, mzuri 60%, ana nasaba 50%, shekhe wewe umepata pepo duniani hapa. Usichelewe shekhe. Sawa eh? Vyote hivyo umevipata. Usichelewe shekhe. Lakini kama utapata dini peke yake, uzuri utakuja huko kwenye ndoa, kwenye mawada huko. Sawa eh? Uzuri utakuja huko. Kwa sababu huko ndo mtajuana kama ni wazuri au wabaya, kwa sababu tunasema hayo ndio inaitwa mawada. Yule uliyomuona mzuri kwa sababu ya macho yake, akikuangalia hivi, yani kama vile amekula kungu, yani akikuangalia tu mwenyewe unasinzia kwanza, yani kwa kuangalia tu. Lakini ukiangalia tabia, yale macho yanakuwa kama balbu akikasirika. Yale macho mazuri yale ya kikombe yale yanakuwa kama balbu, tena sijui ya volti ngapi. Yanabadilika, yanakuwa mabaya kupindukia yani. Sasa, yani ndio yale macho yale. Sasa na sifa zingine zote hapo. Lakini yule ambaye ana sifa za kawaida, ana dini, subhanallah, tabia zake kila siku zinamfanya anajipamba na kuwa mzuri kwako. Kila siku unampenda. Kwa sababu gani? Maadili hayabadiliki, yako pale pale. Na jinsi anavyokuwa na maadili mazuri ndivyo anazidi kuwa mzuri katika macho yako. Tunasema uzuri wa kitu ni test na kuishi na kitu. Wewe unaishi katika pepo, watu wengine wanaweza kuishi kwamba hivi alikuwa kipofu wakati anachagua. Sawa eh? Lakini wallahi unaishi katika neema ambayo hakuna neema zaidi ya hiyo. Kwa sababu gani? Zile tabia ndizo zinazotengeneza uzuri wa mtu katika ndo mawada tulikuwa tumeyazungumzia. Kwa hiyo nimekazania sana hapa kwa sababu makosa mengi yanajitokeza katika eneo hili la nini, la kuchaguana. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amru anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mataa. Sikilizeni vizuri vijana hadithi hii. Ad-dunya mataa, dunia ni starehe. Dunia ni starehe. Wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, na bora ya starehe za dunia ni mke, mwanamke mwema mwenye dini. Wanachuoni wakaigeuza hii hadithi kinyume. Dunia ni matatizo, ni jahannam, ni shida. Sawa eh? Na shida kubwa iliyopo duniani ni mwanamke muovu. Sheikh, ukipata mwanamke muovu, subhanallah, hata umri wako unakuwa mfupi, unakufa kabla ya muda wako. Atafanya maisha yako yatakuwa jahannam. Na usidanganyike Sheikh, usidanganyike. Utulivu wowote wa mwanamume huko nyumbani. Ukiona mtu anashinda kwenye alkasus kuanzia asubuhi mpaka jioni, asilimia kubwa ni matatizo ya nyumbani, amekimbia, anatafuta sehemu ya kupumulia, anaishi katika jahannam, anafikiria ataingiaje nyumbani. Kwa kuvizia, huyo anaingia kitandani kajifanya anakoroma dakika 5 tu, hataki maneno.
Asubuhi alfajiri harudi. Kwa nini? Nyumbani moto unawaka, alikosea. Kwa hiyo utulivu, starehe ya mwanamume iko katika mke mwema. Sawa eh? Alhamdulillah, tuulizeni sisi mujarrab yani. Alhamdulillah. Tulichagua vizuri. Semeni mashallah kweli, usije mkanitia kijicho manake. Kwa hiyo nawatakia vijana wangu msikosee. Wallahi msikosee. Take time. Fanya utafiti. Sawa, wa kuchagua. Na sehemu ya mwanzo kabisa ya utafiti na kuchaguana ni humu humu ndani kwenye vyuo. Humu tumekutana kama hivi. Mmekaa siku ngapi hapo? Siku ngapi mmekaa humu ndani? Ya leo 6. Inatosha kabisa kukupa indicator. Sawa eh? Mimi sihubiri kuvutia vitu vya haramu, navutia kutengeneza jamii nzuri. Huwezi kupata mwanamke mzuri disco. Sawa? Kwenye ma shopping malls utapata mke mzuri na mwanamke utapata kijana mzuri katika functions kama hizi. Unapata indicator tu. Lakini katika maisha ya chuo unakuwa na pick, unatafuta, unachagua. Kama kijana wa kiume unachagua, unaangalia, unachekecha, sawa eh? Usikurupuke mpaka unamaliza miaka miwili, kama ni diploma si miaka mingapi, tayari umetoka na kitu kichwani kwamba vision yangu ni hii hapa katika ndoa yangu, project yangu ni hii hapa. 1, 2, 3, 4, 5, hawa wengine nimewapunguza, anachukua nafasi ya kwanza ni huyu, naanza take action. Sawa eh? Sio ya madhambi yani. Take action kwa maana I'm here. Mimi nipo hapa katika maustadhi wote hapa 50, mimi naye nipo. Kwa hiyo unajipitisha pitisha. Sawa eh? Akuone tu, akujue. Tafuta namba yake ya simu. Juma Mubarak. Nani tena huyu? Saa nyingine hujibiwi. Sawa eh? Hivyo hivyo. Natafuta marafiki zake wa karibu. Yaani aone kwamba kuna mtu fulani yupo. Haikatazwi katika dini, hatuingii katika uharamu wa mambo ya dating na nini, lakini kuwa na project yako ya wife to be. Kawaida hivyo hivyo mabinti. Wewe mzazi wako amekuruhusu uende ukasome chuo. Umetoka Kilimanjaro, umetoka Mbeya, umetoka wapi, umetoka wapi. Kwa sababu gani? Anakuamini, ana confidence na wewe. Anajua binti yangu nimemlea vizuri, anakwenda kule chuoni atasoma. Kwa nini wewe usijiamini? Wewe unangojea umalize chuo ufike nyumbani ndio uambiwe binti yetu karibu umemaliza chuo, alhamdulillah. Mimi na mama yako tuna mazungumzo kidogo. Ehe baba, unamjua mzee fulani? Namfahamu, si yule jirani yetu pale. Ehe, unamjua kijana wake? Namjua, tulisoma naye primary. Ehe, siku hizi ana kazi Dar es Salaam. Kwa hiyo wamekuja wanataka kuunganisha undugu. Tumeona tukuite binti yetu, kijana mzuri. Si tumekubali kwa niaba yako. Na yeye unasema kama Adam umekubali basi. Sawa eh? It's a mistake. Si tumeelewana? Kiislamu sahihi, unaweza kwenda kuoa kwa wazazi. Lakini wewe binti ambaye umeruhusiwa na wazazi wako kwenda chuo, sio yule binti ambaye amefungiwa ndani akakaa hajui chochote kuhusu wanaume. Wewe unaonana nao madarasani, wapi wapi, unawaona, sio kwa mabaya, unajua kabisa. Kwa nini usitumie fursa hiyo kabla ya kufika kwenye kikao cha wazazi, wewe ukawa ndio initiator? Baba, kuna mzee atakuja, mzee fulani, mtu wa Dar es Salaam, nini mwanangu? Wataleta posa. Kuna kijana nimekutana naye chuoni. Sawa eh? Rai ya mwisho ya kwenu, lakini mimi naona tabia zake nzuri, nimempenda na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi sijafanya makosa yote. Choice ya kwako. Kwa vigezo ulivyoviweka katika kipindi cha miaka miwili ya kumchunguza na kuangalia na kuuliza marafiki zake, ukajiridhisha kwamba 75% ana dini, ana akhlaki nzuri. Hivyo ndio vigezo ambavyo unatakiwa uvifanye. Sasa kama wewe umemuona huyo kijana yeye hajakuona, maana maustadhi ustadhi huwa anakuwa na aibu aibu kidogo. Anza naye kumwambia I'm here. Sawa eh? Hivyo hivyo. Juma Mubarak, nani tena huyu? Sijui kitu gani, nani tena huyu? Swali la dini, nani tena huyu? Mwisho anakufahamu.
Kwa hiyo tayari unachukua nafasi ndogo katika thinking yake. Anaanza kujiuliza, lakini wewe mwenyewe umeitafuta. Haikatazwi. Mwanamke mmoja wa Kiislamu amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemkuta Mtume na maswahaba zake. Sikiliza vizuri chikisa. Ya Rasulullah, nataka unioe. Nataka, of course hajakuja ametembea uchi, amejistiri. Nataka unioe. Mtume akamwangalia kuanzia chini hivi, akapandisha. Kwa si lazima upende kwanza, si ndio? Sahaba mmoja akaona, sasa mbona Mtume naona hajajibu. Kitu kimekuja mbele yake, yani sio cha mchezo mchezo yani. Unaona? Anangojea jibu la Mtume, Mtume akamwangalia akainama chini. Mtume akamwambia, Mtume, kama wewe unaona hutaki niozeshe mimi. Akamgeukia yule msichana akamwambia, ndugu yangu hapa amekupenda, unasemaje? Akamwambia alichochagua Mtume nikiridhia. Shehe, una mahari? Sasa Mtume, unanijua mimi sina chochote. Hata pete ya shaba tu. Unaona? Hata pete ya shaba tu una ya kumpa zawadi, tukozeshe. Katafutwa pale, sijui kapatikana Qur'an sijui nini, akaozeshwa shekhe. Lakini nukta ya msingi, huyu mwanamke angeambiwa umefanya makosa, angeambiwa toka toka, huna aibu wewe. Lakini Mtume akamwambia hivi. Kwa nini? Alijua anatafuta the best, na alikwenda kutafuta the best wa juu kabisa. Lakini bahati mbaya hakupata the best, akapata chini yake kidogo, lakini alikuwa anatafuta mtu wa kheri. Sawa eh? Khadija radhiallahu anha, mke wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo alichukua initiative ya mwanzo. Kijana mfanyakazi wake mwaminifu, akatafuta sifa, tajiri, milionea sheikh katika mji wa Makka, bilionea wanasema sasa hivi. Katika matajiri 10 Bi Khadija yuko ndani yao. Hana business manager, wote wanataka kuja kumuoa kwa ajili ya mali zake. Mtume amekuja anatafuta riziki yake, kafanya biashara kwa uaminifu mkubwa, kamjaribu, kamtesti kila aina ya testing, kakuta hapa ndio mtu anayefaa huyo. Atamwambiaje sasa? Akamtuma mwanamke kaenda kuzungumza na familia, Ummu Aiman sijui nani, amezungumza naye kwamba kuna mwanamke Bi Khadija anataka muoe, na hata mahari kama na mimi nitatoa. Mtume alipoambiwa kumwangalia Bi Khadija, sifa zake zote nzuri, akamwambia sina shida, nimekubali. Initiative imetoka kwa Bi Khadija radhiallahu anha. Umar ibn al-Khattab, binti yake Hafsa, mume wake amekufa kwenye jihad, binti bado mdogo tu, miaka 21, ameshakuwa mjane. Umar akamfuata Abubakar, akamwambia, rafiki yangu kipenzi, unajua kilichomtokea mke wa mume wa mke wa binti yangu? Sasa najua shahidi, amekufa shahidi. Sasa Hafsa amebaki hivi hivi. Mtu mzima anatafuta. Abubakar akajifanya kama hajaelewa. Oh, pole sana. Pole sana. Umar anasema akaondoka, nafsi yake ikawa imeingia kitu. Issue anazungumza issue ya kifamili alafu uchukulie umuhimu. Akaenda kwa Uthman, akamwambia Uthman, najua mume wake Hafsa ameshahidi, amekufa shahidi. Sema naelewa, nafahamu vizuri sana. Allah amrehemu. Hafsa yuko peke yake sasa hivi na nini? Ya, inshallah Allah atampa badala njema. Lakini alikuwa anataka kumwambia inshallah mimi nitamuoa. Anatafuta the best. Lakini haijapita muda, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita Umar, anamwambia mimi nataka nimuoe Hafsa binti yako. Umar hakuna furaha alofurahi kama furaha ile. Sasa anakwenda kuambia, unaona Abubakar, unaona Uthman, unaona? Kaambia usituhukumu vibaya Sheikh. Alivyofariki mume wa binti yako, tulimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja binti yako. Hatukupenda tuingilie sawa matakwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa tunataka binti yako apate bora kuliko sisi. Ndio maana tulikutolea nje. Lakini alihangaika Umar kumtafutia binti yake the best.
Sasa kama wewe unaweza kujitafutia the best, kitu gani kinakuzuia? Miaka miwili tafuta. Sawa eh? Tafuta, weka kichwani. Mwambie mtu I'm here katika lugha nzuri tu, sio dating za nje. Kwa sababu gani? Unatengeneza the family. Usingojee uje uchaguliwe kama nyanya. Sifa za mke mwema, kijana unatakiwa kumtafuta. Hii inaonekana kwenye ndoa sasa. Ile dini ile itakuletea mwanamke mwenye bashasha, na anapokupokea na kupokea kwa bashasha. Haya sasa ni matokeo ya kutafuta mke mwenye dini ambaye hizi ni sifa zake. Na binti, mjielewe kwamba hizi ni sifa ambazo unatakiwa uwe nazo kama mke. Mume wako anarudi kutoka kazini, mpokee kwa bashasha, sio kwa kisirani. Kujipamba na kujiremba kwa ajili ya mume. Sawa eh? Watu wa feminism wanakuambia hiyo bwana ni udhaifu. Lakini hiyo ndio nature ya mwanamke anavyotakiwa kuwa. Hata wanyama wanajipamba, hata ndege wanajipamba. Wanaosomea biolojia wanafahamu, si ndio? Ushawahi kumuona ndege anajipamba? Anajipaka wanja, manukato? Ushawahi kumuona? Ni pale yai lake linapotaka kurutubishwa, sisi hatuoni. Lakini rangi ya ndege inabadilika na sauti yake inabadilika, haisikiwi wala haionekani isipokuwa na ndege mwanamume. Kwa hiyo ndege mwanamume anaacha ndege wengine wote, anakwenda katika rangi yenye kung'aa na sauti yenye mvuto ambayo imetokana na mabadiliko ya kibiolojia na kikemikali ndani ya mwili wa ndege jike. Wakati yai linataka lirutubishwe, sauti ile ndege dume anaisikia na anaifuata na anakwenda anakidhi matamanio na malizika, khalas amejipamba. Na kwa sababu reproduction imetokea, kila mtu anashika 50 zake. Lakini binadamu sio ndege. Sawa eh? Hali kadhalika wanyama wengine wanaojua, wanaofuga ng'ombe za kisasa na mbuzi wanajua kuna ile sehemu ambayo ya kupandisha ng'ombe jike na ng'ombe dume inafahamika. Harufu inatoka kwa ng'ombe jike yai linapotaka kurutubishwa ni harufu ambayo inamzuzua dume, na ukisimama mbele yake inaweza akakuua. Haendi ovyo ovyo, anaacha majike wengine wote, kuna kitu kimemwita, ni mwanamke amejipamba. Kwa hiyo mwanamke kujipamba kwa mumewe ni moja katika nature. Sisikize watu wa feminism, nature yako iko hivyo, na ndio inasababisha reproduction, inasababisha mapenzi, inasababisha vitu vingine. Kwa sababu gani? Unajiweka katika hali iliyokuwa nzuri. Hii ni sifa ya mke aliyokuwa mwema. Sawa eh? Kufanya mzaha, utani na kuchezeana. Mzaha, utani, kuchezeana ni sifa ya mke mwema, sio siku zote uko serious. Si tumeelewana maustadha? Itakuja kwa wanaume, lakini nazungumza na nyinyi sasa hivi sifa ya mke mwema. Ndoa sio jambo la userious, ni sehemu ambayo mtu anakidhi maisha yake yote. Kwa ndio kiumbe bora alitufundisha Uislamu sisi. Alikuwa anafanya jokes na wake zake. Nabii Aisha anasimulia, anasema nilikuwa naoga na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye bafu moja, chombo kimoja. Watu wanaoga na nguo, wanaogaje? Najua wanavyooga. Sawa? Na wakuza, lakini ndio mkue. Umeelewana eh? Mkue yani. Haya hamtayapata kwa makungwi wale wa kule siku za ndoa, wale watawafundisha vitu vya hovyo tu. Haya anayofundisha hapa ndio sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anaoga na Bi Aisha bafu moja, chombo kimoja, wananyang'anyana maji. Na Aisha anasimulia, anasema wakati mwingine tunakula chakula linabakia tonge moja la nyama, alafu tunaliangalia wote kwamba nani atakayeliwahi hili tonge. Kwa hiyo Aisha anasema mimi naliwahi pap, nalichukua naliingiza mdomoni. Alafu namwambia unataka? Mtume anatikisha kichwa, ndio anataka. Anambia njoo lichukue sasa. Wanalikata lile tonge ndani ya mdomo wa Aisha. Sawa eh? Mpaka nyama inakatika na Haya ndio maisha ya mume na mke, Sheikh. Asante.
Ndio maisha ya mume na mke, sio maisha ya gubu, matatizo, maneno, sijui na nini. Shekhe, umri hauruhusu kuwa na shida za aina hiyo, lakini mnapochaguana katika misingi kama hii, haya yanajitokeza. Mzaha baina ya wanandoa, kumshukuru mume kwa fadhila zake. Wanawake wengi hiyo hawana. Naongea na mama zenu waliopo katika ndoa. Hakuna kitu kama kizuri kama maneno mazuri. Siku zote ulimi wako mwanamke ndio ambao unaweza kumtoa nyoka pangoni. Nielewa sijui? Matamshi mazuri. Na nyinyi Allah amewapa. Sawa eh? Kumshukuru mume, hapa tuzungumzie boyfriend jamani. Kumuomba radhi unapokosea. Feminism unasema msifanye. Kumsikiliza na kumtii. Kumfanyia uchawi halali. Kuna uchawi haramu na uchawi halali. Uchawi halali, unavyozungumza na mume wako sio unavyozungumza na muuza samaki. Sawa eh? Muuza samaki akija, samaki samaki samaki, karibu, nauza shilingi ngapi? Punguza bei, basi hatuhitaji. Lakini mume wako unazungumza naye kwa kila aina ya pozi, unampa majina ambayo hajawahi kuitwa. Sawa eh? Sauti nyororo ikiambatana na body language nzuri, ikiambatana na macho ambayo yanakuwa ya aina fulani. Hizo ndio jinsi gani mwanamke anatakiwa kuzungumza na mume wake. Na wakuza mabinti zangu, lakini hivyo ndio mnaotakiwa muwe. Huu ni uchawi halali. Ukifanya uchawi huu, mwanamume hata ukimwomba roho yake anakupa. Wala usiende kwa mganga. Usiende kwa mganga. Wewe mwenyewe ndio mganga na kila kitu. Chochote. Mimi sisi tunajua madhaifu yetu, tunajua si wanaume. Si madhaifu yetu yako hapo tu. Utakuja mkali kama nini, lakini hakuna mkate unakuwa una mgumu kwa chai. Sawa eh? Kwa hiyo uchawi halali. Kumhudumia mume ni jukumu lako. Kumsaidia katika ucha Mungu, kuamsha kuswali, funga za sunna, kumhamasisha hivi na hivi na hivi, sawa. Kama ni sunna ya ndevu, kumwambia mimi napenda mwanamume mwenye ndevu, sipendi anayenyoa, mwenyewe ataotesha tu ndevu. Sawa eh? Kuwathamini ndugu zake wa karibu. Katika Uislamu familia sio yeye peke yake, ana kaka zake, ana ndugu zake, kuwapa heshima. Hii ndio mwanamke mwema katika Uislamu na katika masuala ya uchamungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wa watu miongoni mwenu ni yule aliyekuwa mbora kwa familia yake au mke wake. Hii inaelekezwa kwa wanaume. Ukitaka kumjua huyu mtu ni bora, nenda nyumbani kwake, nenda na dodoso, uliza. Nyumbani akikwambia hakuna jitu baya kama hili, huyo mtu hata kama huko nje anasifiwa vipi, huyo mtu ni wahovyo. Mbora wa watu mbele ya watu ni yule ambaye alikuwa mbora kwa familia yake. Hii ni kwa wanaume. Wanaume wengi sana wanakuwa wabora kwa watu wao wa nje, lakini kwa familia yake anakuwa yuko serious, hataki mchezo, anajifanya yuko ndo mwanamume kidume na nini. Haya ni makosa katika Uislamu. Unatakiwa katika familia yako uwe kama mtoto mdogo, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimwona Mtume na familia yake unaweza kusema kwamba Mtume amekuwa controlled na mwanamke. Mtume sallallahu alikuwa anafua nguo zake, na alikuwa anafua nguo za wake zake, alikuwa anashona viatu vyake. Leo wewe umeoa alafu unakutwa na mama yako unafua au mzazi wako, utaambiwa umelishwa nini? Mbwata sijui na nini na nini, chawi, hajawahi kufua hata siku moja huyu. Kumbe unafua kwa sababu ya mapenzi. Sawa. Kwa hiyo wanaume sio kuwa ukakamavu mbele ya mke wako. Wanaume wanakuwa dhaifu mbele ya wake zao. Huo ndio urijal na huo ndio ukawama ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuzungumzia. Tuende haraka haraka, muda unaenda. Kwa mume bora, mabinti mumsikize mume bora. Wa kwanza ni mwenye maadili mema, tumezungumza. Mcha Mungu tumeongea. Mkarimu. Utamjuaje mkarimu? Ndio mnafanyana, mnachunguzana tabia. Katika makongamano anachangia, kuna shida fulani anatoa, kuna mwenzao ana matatizo anachangisha. Unamjua, mashallah, yule ustadhi, yule kijana mkarimu. Hiyo sifa moja. Mtu bakhili usikubali kuolewa naye hata siku moja. Utapata shida kweli kweli katika maisha yako. Mkarimu, sawa eh?
Mpole, mwenye huruma. Utamuona mtu ajifichi, ndugu zangu, miaka miwili ya chuo, si miaka mingapi, utamjua huyu ana huruma sana, mpole sana, mtaratibu sana, utamjua tu. Hawezi kuact miaka miwili, ana act tu, au atakuwa ni actor wa ajabu sana. Sawa eh? Sifa nyingine, mume bora, mfumbia macho. Sawa eh? Mfumbia macho maana sio anagubu, maana yani matatizo madogo madogo kama vile hayaoni yani. Ni mtu ambaye anaangalia vitu vikubwa vikubwa. Of course hii ni mtu mpaka kuingia katika ndoa ndo unaipata. Kuchunga hisia za mke, huyo ni mume bora. Matamshi anayetoa kwa mke wake anakuwa sio ya kujeruhi, ya kujenga, anatamka maneno mazuri. Na hili tatizo kubwa sana ndugu zangu, kwa sababu katika semina ninazozifanya nyingi sana za kina mama waliooana, nachukua wanandoa wote wanakuja wanahudhuria kwenye semina zangu, tunaulizana maswali, lakini nawauliza wanaume kwamba katika mwaka huu uliopita unakumbuka mara ngapi umemwambia mke wako nakupenda? Subhanallah. Yaani asilimia zaidi ya 75 mpaka 80 wanajifanya hawakumbuki, lakini ukweli hawajaambia wake zao hata neno moja linalohusiana na mapenzi. Makosa, huo sio Uislamu. Haya, je, wanawake hali kadhalika. Kwa hiyo nyumba zetu zina ukame wa mapenzi. Nyinyi mnapoingia katika ndoa, mhakikishe vitu mnaviweka kuanzia mwanzo. Tabia za ukakamavu, Uafrika, sijui na nini katika ndoa hazipo. Ndoa ni Uislamu. Na tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitangaza mbele ya kudamnasi ya watu msikitini. Amekuja sahaba mmoja Amr ibn al-As kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye amekuja kwa malengo yake. Yeye alivyokuwa akiangalia anafikiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda kuliko anavyowapenda maswahaba wengine wote. Akataka apate kiki, kama itajuzu kusema hivyo. Akaja akasimama mwisho wa msikiti kule, msikiti umejaa. Ya Rasulullah, man ahabbu nas ilaik, katika watu unampenda nani? Anatarajia ataambiwa anta Amr ibn al-As. Afa atoke pale, unaona Mtume ananipenda, katika watu wote ananipenda mimi. Mtume akasema Aisha. Aisha. Akasema anakusudia katika wanaume Abu Bakar baba yake Aisha. Kisha mwingine, kisha Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, kisha Talha, kisha Ibn Abbas, kisha sasa nikaamua kunyamaza nisije nikaonekana wa mwisho usipendwi kabisa. Sasa basi inatosha Rasulullah. Lakini yeye kakosa lengo lake, sisi tumepata lengo kwamba Mtume ametangaza katika kadamnasi ya watu anampenda Aisha. Wewe mke wako nyumbani unashinda kumwambia nakupenda. Hiyo ndio inasababisha matatizo mengi katika ndoa ambayo tunayatatua sasa hivi. Nyinyi msio huko, mnapoingia katika ndoa moja kwa moja mmeshaelewa hivi vitu. Lugha za mapenzi, michezo, kutaniana, umeelewa eh? Kumwagilia maji mapenzi yenu ili yaweze kushamiri. Mwanamume msikivu, anamsikiza mke wake, naona kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vyanzo vya migogoro katika ndoa, watu kutofautiana, nimezungumza mwanamume na mwanamke wanatofautiana kwa sifa zao. Na kwa wale ambao wanapenda kuingia katika mitandao ya kijamii, naomba muingie katika YouTube, muende kwenye channel yangu Sheikh Shams Elmi, mkaangalie saikolojia ya mwanamke na saikolojia ya mwanamume. Nimezungumzia mule ndani kwa mapana sana tofauti kati ya mwanamume na mwanamke, na mke aelewe mwanamume yukoje na mwanamume aelewe mwanamke yukoje katika Islamic perspective, ili iweze kukusaidia kuelewa kwamba nisimhukumu mwanamume bila kumjua jinsi yake ilivyo, kwa sababu mwanamke na mwanamume wanatofautiana. Mwanamke ameumbiwa hisia nyingi, machozi yake yako karibu, saa nyingine anahuzunika tu, period yake ikifika inambadilisha kisaikolojia. Mwanamume unatakiwa uelewe, sio unarudi nyumbani mwanamke kanuna, unaanza kununa nuna nini sasa? Kununa tu kuanzia asubuhi, kununa tu. Psychologically ana matatizo yake. Sawa eh? Sasa nakwambia hivi, nuna, ukiona kununa kumekushindwa, koroga sumu ya panya, kunywa, mimi naondoka zangu. Na hicho chakula kula mwenyewe. Sasa wewe mwanamme unataka mke wako awe mwanamme kama wewe.
Unataka uoe mwanamume ili mfanane. Huyu ni mwanamke amenuna, unaingia ndani, unatoka na zawadi. Na mke wangu nimekuletea kizawadi kidogo sana. Unamkumbatia, unambusu, unamwambia leo hakuna kupika hapa ndani. Leo out. Sawa eh? Yaani una support, unamuondoa katika mood aliyokuwa nayo. Wewe umeshaelewa saikolojia ya mwanamke. Lakini wanaume wanataka wanawake wawe kama wao. Sisi wenyewe hawajaumbwa hivyo. Wanataka wabembelezwe, wanataka wadekezwe, na ndivyo ilivyokuwa, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi na wake zake hivyo. Siku yake Bi Safia. Safia alikuwa ni mke wa Mtume, alikuwa Myahudi lakini mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanawake walikuwa ukiwenza wana wivu. Safia alikuwa mfupi. Kwa hiyo wale wenzake wanamsemea kuhusu ufupi wake. Siku hiyo Mtume akamnunulia zawadi ili kumliwaza na yale yanayozungumzwa. Akamnunulia farasi mzuri kuliko farasi wengine wote. Kampa. Kaja jioni anamkuta Safia analia. Nini tena? Anasema farasi uliomnunua akimbii. Naona hana mbio. Nimetoka naye nakimbia naye naona kama amezeeka hivi, akimbii vizuri. Mtume akambembeleza, akamfuta machozi na kilemba chake. Akamwambia sasa nitakununulia farasi mwenye kukimbia na ni mrefu zaidi. Kweli akamnunulia farasi mrefu mwenye kukimbia. Ikawa Safia hawezi kupanda. Mrefu, yeye mfupi. Sasa Mtume akawa anakuja anapiga magoti, anamwambia Safia panda mgongoni, anakanyaga kama ngazi ndo anapanda kwenye farasi. Ndiko mimi na wewe nimekuletea zawadi, farasi wa gharama, nenda huko. Choka mimi masuala ya wanawake hawa, mambo yangu yenyewe yananishinda hapa. Huyu Mtume wa Mwenyezi Mungu, kiongozi wa umma, lakini anajua wanawake wanahitaji kudekezwa, kubembelezwa. Wamekuja watu wa sarakasi, Wahabeshi wanafanya sarakasi, wanapiga piga ngoma, sio wanafanya nini? Aisha anataka kuona. Watu wamejaa, wamezunguka. Akamwambia Mtume, nataka niende nikaone sarakasi nje ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamchukua, akaona hafikii, ikabidi ambebe. Fikia Mtume mbele ya watu sokoni, yani amembeba Aisha mgongoni. Aisha anaangalia sarakasi, shavu la Aisha na shavu la Mtume yamegusana hivi. Kaangalia, anaambia umetosheka bado. Umetosheka bado. Umetosheka bado. Aisha mwenyewe mwisho anasema nilikuwa nataka tu nione mapenzi yangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilishatosheka, lakini nikataka nione ananipenda kiasi gani. Mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini leo ndoa zimekosa, zina ukame mkubwa. Ndoa nyingi ambazo zimevurugika, wallahi haya mambo hayapo. Yanapelekea ufa katika ndoa. Nyinyi vijana wengi hamjaoa, kwa nini nawaambia maneno haya? Hamtoyapata. Mwenze kuanzia sasa hivi kuyafahamu na kuyaelewa. Tupo tofauti. Sisi sio malaika. Sawa eh? Kingine, kulimbikiza kero. Kwenye ndoa usilimbikize kero hata siku moja. Lazima mtatofautiana. Mkitofautiana, kama ni binti, nawaambia wasichana, siku ile ile tafuta muda mzuri, mwambie mume wangu sikuridhika na yale maneno uliyozungumza leo. Na nilisema nini? Ulisema hivi na hivi na hivi na hivi, kidogo yalinijeruhi. Basi mke wangu nisamehe, ameisha. Lakini sasa huyu ndio kawaida yake. Kesho anasema hivyo, kesho kutwa hivyo hivyo, hivyo hivyo. Maneno haya yanapelekea mwisho wa siku unamchukia mwenzako, kwa sababu yamerundikana katika nafsi. Kwa hiyo mapenzi yanaondoka kabisa na ndoa inavunjika kwa sababu umelimbikiza. Lakini kama mnazungumza kila mara, haya maneno yanafanyeje? Yanaondoka. Na ndivyo binti wa Kiislamu anatakiwa awepo katika ndoa hivyo. Yaani akae na mume wake amwambie kwamba kama kuna kitu chochote ambacho kinakukera kuhusu mimi, uniambie mume wangu, nitakibadilisha. Au kijana mwambie mke wako. Na ndivyo alikuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Na Abi Aisha alimwambia hivyo hivyo. Kamuuliza, ya Rasulullah, mapenzi yangu kwako yakoje? Angalia mwanamke wa Kiislamu, kama unataka kujua nakupenda kiasi gani, akamwambia nakupenda kama vile fundo la kamba iliyofungwa ikaimarishwa sawa sawa. Mapenzi yangu yako hapo. Kwa hiyo ilikuwa kikosana kidogo Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamfuata anamwambia, ya Rasulullah, lile fundo likoje lile? Mtume anamwambia bado liko vile vile, alhamdulillah, mimi nilidhani limelegea. Kwa hiyo kila siku anahakikisha kama mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako intact. Ndio mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kuwa hivyo, na haya ndio yanakosekana katika nyumba zetu nyingi.
Niliahidi nitamaliza mapema ili niwape muda mrefu wa kujadili, kuangalia maswali kama muda utaruhusu. Alama za kukauka kwa mapenzi katika nyumba. Ya kwanza, hasira zisizo na msingi. Hii ni dalili kwamba nyumba yenu imefikia sehemu mapenzi yamekauka. Sawa eh? Lakini la pili, heshima kupungua. Ukiona mume amheshimu mke wake na mwanamke amheshimu mume, ujue mapenzi yamepungua katika nyumba. Of course haya ni mambo ambayo mtayakuta. La ngine, kukaa muda mrefu nje ya nyumba. Ukiona mwanamume anakimbia kwenye alkasus na mke anakimbia kwa mashoga zake, harudi mpaka jioni, ujue nyumba hiyo inakwenda kuanguka kwa sababu ya mapenzi yamekauka. Ubinafsi, kila mtu anajipendezea kheri yeye mwenyewe, hampendelei mwenzake. Hizo ni dalili za alama za kukauka kwa mapenzi. Lakini kupangua, kufanya nini? Kupungua mahusiano ya chumbani. Haya masuala mtaelewa inshallah. Watu kwenye ndoa wana miezi miwili hawajaonana. Sawa, hiyo nyumba inakwenda kuanguka. Kutojali usafi wa nguo, mwili. Kama ni mwanamume ukiona mke wako, yani kila unapomkuta nyumbani yeye sawa 24/7, yeye ana overall lake analolivaa hilo ndo anatembea nalo hilo hilo, uelewe kwamba hapo mapenzi yamekauka, yani wewe uko ndani kama vile haupo. Sawa eh? Akitaka kujipamba ni kwenye harusi basi, lakini ukiwa wewe uko pale mbele yako wala kama hakuna mtu, hiyo ni question mark kubwa sana ya kuonyesha kwamba ukame wa mapenzi umeingia na nyumba hiyo itavunjika wakati wowote. Nadhani kuna mengi ya kuzungumza, lakini inshallah tuishie hapo ili tupate fursa inshallah, kama kuna maswali mawili matatu tuweze kuyajadili kwa pamoja. Jazakumullahu khair.